Wapendwa, leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika ugali. Wanafunzi wangu waliniomba niwafundishe jinsi ya kupika ugali. Kwa hiyo naomba ufuatilie video yangu hii nikufundishe jinsi ya kupika ugali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Napatikana YouTube kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Karibuni sana. Hello wapendwa, karibuni Mama Mjengo Kitchen. Leo niko na somo la jinsi ya kupika ugali. Usiache kusubscribe, like, kushare na kucomment. Unapotaka kupika ugali, kwanza unatakiwa ubandike maji katika sufuria. Hapa niko na sufuria yangu ambayo nimeweka maji kutokana na kiasi cha ugali ninachokitaka. Lakini natakiwa niweke unga kabla haya maji hayajapata moto, ili uji wangu usiweke mabuje mabuje. Na sasa naweka unga ndani ya maji. Hichi kidude hapa ni cha kukorogea ili kufanya unga uchanganyike na usiweke mabuje mabuje. Nimeweka unga kama hivyo na nitaendelea kukoroga bila kuachia mpaka huu uji ukianza kuchemka. Kwa hiyo huu ni uji ambao nitapikia ugali wangu. Na sasa uji wangu umechemka vizuri na umeiva kama hivi unavyoonekana. Sasa nitapunguza kidogo huu uji kwenye hichi kibakuli hapa. Napunguza huu uji kwa sababu kwanza ugali wangu hautomwagika, na pili naweza kuutumia huu uji baadaye kama ugali wangu utakuwa mgumu au nitahitaji kuongeza ukubwa wa ugali. Na sasa nitaweka unga. Mimi nitaanza kukoroga na hichi kidude. Hichi kidude ni kizuri sana kwa sababu kinasaidia kutokuweka mabonde mabonde. Kwa hiyo nitajitahidi kukitumia kama hivi, na unatakiwa uharakishe mkono ili huu unga usifungane fungane. Hiki kinasaidia sana na kinakurahisishia ugali kutokuwa na mabunye mabunye. Hapo sasa nimeona kwamba unga wangu umeanza kuchanganyika vizuri. Sasa nitatumia mwiko kama hivi. Kile kidude kinarahisisha sana kufanya ugali usiwe na mabonde mabonde. Na sasa ugali wangu nataka kuongeza uji kwa sababu nimeona utakuwa mdogo, na nitaongeza uji kama hivi. Nikishaongeza uji nitajitahidi kuusukumiza huu uji kwa ndani ili usifufurike ukamwagika. Naongeza uji wangu kama hivyo, na pia nitaongeza unga sababu umekuwa mlaini sana. Na sasa naongeza unga kidogo kwa sababu ugali wangu umekuwa mlaini sana. Ugali unapendeza ukiwa mlaini, ila usiwe mlaini kupitiliza. Kwa hiyo nimeongeza unga kidogo na nitaendelea kusonga ugali wangu kama hivi. Lazima uchanganye ugali ili uchanganyike na usiwe na mabunye mabunye. Na sasa ugali wangu umeiva kama hivi. Unaona kabisa umeshikana vizuri na unatoa moshi mwingi. Ugali unapoiva unaotoa moshi mwingi sana kama huu. Na sasa nitapakua ugali wangu katika hii sahani hapa. Lakini hii sahani yangu nimeisuuza kidogo kwa sababu iwe kama ina maji kidogo. Inapokuwa kavu ugali unashikana. Nitamimina ugali wangu kama hivi kwenye sahani. Na sasa nitapeta ugali wangu kama hivi. Mwanamke lazima ujue jinsi ya kupeta ugali. Unaona nimeupeta na umekuwa na shepu nzuri kama hivi. Na sasa nitakula ugali wangu na kuenjoy.